Harambee!
Semaje? Munasemaje?
Mimi niseme mkinipatia nafasi nikuwe rais wa sita wa Jamhuri ya Kenya. Kazi ya kwanza hapa Mutira ni kulipa madeni yote ya wakulima ya kahawa, wakuwe free, waendelee na kazi yao. Namba 2 ni kuregesha kazi ilifanywa na Mwai Kibaki, masomo ya primary school ikuwe ya bila malipo. Kazi ya tatu, day secondary school iendwe bila malipo. Nitapiga marufuku mnyama anaitwa SHA, niregeshe NHIF. Jambo la sita, hii maneno ya affordable housing, hakuna mtu hana nyumba kwake. Hapa Kagumo kila mtu ako na nyumba yake. Hizo manyumba hatutaki. Kwa hivyo mimi nikiwa rais, hiyo mpango ya affordable housing nitaipiga marufuku. Hizo manyumba nipatie county government ikodishe, irudishie watu pesa yao ile walikatwa.
Sababu ameharibu masomo. Kasongo must. Kasongo must. Kwa sababu ya kuharibu afya. Kasongo must. Kwa sababu ya kuharibu mambo ya ukulima. Kasongo must.
Mambo ya Kasongo ni kuvini. Kirinyaga harambee. Kirinyaga harambee. Wacha nione watu wanasema aende, aende.
Mimi ningependa kuuliza William Ruto, mkataba yako na Raila ilikuwa kwamba mulikuwa na 10 point agenda. Agenda nambari 1 ilikuwa wale Gen Z wote ambao waliuawa kwamba William Ruto awacompensate. Gen Z wamepewa pesa, mojapewa pesa?
Mimi kwa sababu niliweka nyinyi kwa shimo ya kumleta kwa Kasongo, mimi ndio nitaongoza safari ya kupeleka Kasongo nyumbani aende mpaka Sugoi.
Vile William Ruto alikuja hapa Kagumo, alikuwa anasema yeye akipata urais atainua wamama kutoka chini kuenda juu. Akasema atapatia wamama mboga kazi. Jana mumeona kazi ya kwanza ya William Ruto kupatia mama mboga, amepatia Ida Odinga. Sasa Ida Odinga ni mama mboga.
Must prevail now.